Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne katika wiki ya tatu ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya 7 mstari ule wa 51 hadi ule wa 59, na somo letu la Injili ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Yohane, sura ile ya 6 mstari ule wa 30 hadi ule wa 35. Tafakari yetu ya leo kati ya masomo yote haya mawili imezama katika neno hili: kifo chema ni kuishi katika Kristo na ndani ya Kristo. Yeye ndiye chakula cha uzima. Wapendwa wana wa Mungu, hapana shaka kabisa wote tuliozaliwa, ipo siku wote tutakufa, kila mmoja kwa wakati wake. Kifo kwa Mkristo ni daraja la kuvuka kwenda upande mwingine wenye mazingira tofauti na haya tuliyo nayo, kwenye uzima na uhai. Kifo ni ukweli uliofichwa, na ukweli huu umefichwa katika mambo mawili, yaani namna ya kifo hicho na siku ya kifo hicho. Lakini lililo wazi kwetu juu ya kifo ni mazingira ya kifo ambayo yapo wazi. Hili hatujafichwa kama maandiko matakatifu yanavyotuambia. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Wagalatia ile sura 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Ingawa hatujui namna ya kifo chetu na tutakufa lini, ila mazingira ya kifo hicho ni dhahiri. Mfano, ukiwa mlevi, basi elewa mazingira ya kifo hicho hayatakuwa mbali na mazingira hayo ya ulevi. Ila kifo kwa anayemwamini Kristo ni mlango ambao watupitisha kwenda maisha mengine ya umilele. Kifo kina maana ndani na katika Kristo kwa sababu kupitia mateso yake na kifo chake msalabani, laana ya kifo imefutwa. Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 13 na Mwinjili Yohane sura ya 22 mstari ule wa 3. Kwa Mkristo mwenye imani, kifo si kitu cha kuogopa, bali ni tukio la kujiandaa, ukijua maisha ya hapa duniani ni jukumu la muda mfupi. Maisha ni dhamana na maisha ni jaribu. Maandalizi ya kifo chema ni kuishi kweli ya Kristo kila siku, ni kumshuhudia Kristo kwa yale yaliyo mema na anayotuasa kuyafanya kama watoto wa Mungu. Ni kutokumwonea aibu Kristo mbele za watu, hata kama yakupasa kufa kwa ajili ya kweli. Ukweli huu ndio anaoishi shahidi Stefano na kuushuhudia. Nakumbuka pia Yesu anatuasa jambo hili: itafuteni kweli, na mtapoijua hiyo kweli, hiyo kweli yenu itawaweka huru. Injili ya Yohane sura ile ya 8 mstari ule wa 32. Ukweli huu ndio kama nilivyosema anaoishi shahidi Stefano na kuushuhudia. Stefano shahidi anawaambia Wayahudi, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni hivyo hivyo. Matendo ya Mitume ile sura 7 mstari wa 51. Jambo la kuelewa hapa katika maisha yetu ya kiroho, Hatuwezi kupingana na mpango wa Roho Mtakatifu. Sifa na kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuleta umoja wa kweli na wa kimungu kwa wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 27. Palipo na Roho Mtakatifu kuna umoja wa kweli, na hapo Roho Mtakatifu hutenda mambo yake kwa wale aliowaridhia. Shahidi Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 55. Hapa Stefano shahidi anapewa hakikisho la kile anachokisimamia na kukishuhudia. Pamoja na ukweli huu, watesi wake wanapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 57. Ndugu yangu, ni mara ngapi katika mazingira yetu tunakutana na hali kama hii na wala hatufanyi chochote? Ni wangapi wanaotoweka au waliotoweka machoni petu mchana peupe pasipo kujua waendako, na watu wasiojulikana, na umma ukibaki kimya kwa ganzi hadi leo. Leo Kristo anaendelea kuteswa kwa ukimya huu usio na waombezi au waombezaji. Ukweli ambao hatuwezi kuuficha kwa kila mmoja wetu mwenye hofu ya Mungu ni huu: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, damu ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Ole wake mtu yule autoaye uhai wa binadamu mwenzake kwa sababu yoyote ile, mtu huyo hatabaki salama kamwe. Yawezekana hali isiwe kama ya shahidi Stefano ya kupondwa mawe, ila wote ni mashahidi, na labda tumeshaona jinsi watoto wanavyotendwa kwenye usafiri wetu wa daladala. Mzazi ambaye naye ana mtoto kama huyo anayeteswa na kunyanyapaliwa na kondakta hasemi wala kukemea chochote, anakaa kimya. Je, tuna tofauti gani na waliomrarua shahidi Stefano? Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Matendo ya Mitume ile sura 7 mstari wa 58. Sauli ambaye leo anajulikana sana kama Mtume Paulo anashiriki katika kosa hili. Mtume Paulo analifanya kosa hili kwa kutetea mila na desturi za mababu zake, ambaye baada ya kuongoka kwake anakuwa mtetezi mashuhuri wa Kristo na mkosoaji wa mila na desturi hizo. Hii ndiyo maana halisi ya kuongoka. Katika kipigo hiki cha kikatili, Stefano anaikabidhi roho yake kwa Mungu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Matendo ya Mitume ile sura 7 mstari wa 59. Hata katika hali hii ya kutisha, Stefano shahidi habadili msimamo wake, wala hatikishwi wala hakatishwi tamaa kwa kujitoa kwake mhanga. Mungu anabaki kuwa tumaini lake hadi mwisho.
Wengi wetu katika hali kama hii, na mara nyingine tunapougua kwa muda mrefu bila kujua sawasawa sababu ya magonjwa yetu, kukata tamaa na kusaliti imani yetu na Mungu wetu. Ni mara ngapi tunawaona Wakristo waliokuwa mstari wa mbele wanakwenda kupiga ramli na hata wengine wanakutwa na umauti kwa waganga wa kienyeji. Wapendwa, haijalishi wewe ni nani, ila kuwa Mkristo bila kuwa na imani thabiti ni hatari sana. Ni sawa na mkate usioiva vizuri, kwani ni hatari kwa tumbo. Yesu Kristo katika Injili ya leo, Injili ya Yohana ile sura 6 mstari wa 30 hadi 35, anawashangaa wale wasiomwamini pamoja na yote anayoyaishi na kuyatenda. Nao wanataka kuona ishara ili wamsadiki kwamba yeye ndiye kweli wanayemtumainia. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Injili ya Yohana ile sura 6 mstari wa 30. Kwa Wayahudi Musa alikuwa na nafasi ya pekee sana hata kuweza kuvuka uelewa wa Mungu. Kwa mantiki hiyo, yeyote aliyekwenda kinyume na kile alichosema au kufanya Musa alionekana kama mhaini hivi. Yesu kabla ya yote anawapa uelewa wa Mungu ni nani na Musa ni nani. Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Mwinjili wa Yohane sura ya 6 mstari ule wa 32. Musa aliweza kuyafanya hayo yote kwa mkono wa Mungu, ila Kristo ni zaidi ya Musa, kwani kwake upo uzima, neema na kweli. Na maandiko yanatuambia, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mwinjili Yohane sura ya kwanza mstari ule wa 16 hadi ule wa 17. Kristo ndiye neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, yaani neno aliyemwilishwa. Mwinjili Yohane ile sura ya kwanza mstari wa 14. Huyu ndiye Yesu, neno aliyemwilishwa, na ndiye chakula kilichoshuka kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Kwa maana chakula cha mbinguni ni kile kilichoshuka kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Mwinjili Yohane ile sura ya 6 mstari wa 33. Hivyo kiu na mahangaiko yetu yote yana majibu tunapoishi katika yeye na ndani yake. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Injili ya Yohana ile sura 6 mstari wa 35. Je, unamwamini Kristo? Hakuna sababu ya kutafuta ulinzi kwa njia ya giza kama tunaye Kristo. Hakuna sababu ya kuzindika majumba yetu na kutembea na mahirizi kama tunaye Kristo. Hatuna sababu ya kuishi kwa kumtegemea mwanadamu, kwani ndani mwake twaichota laana, ili hali tunamwacha Mungu. Yeremia sura ile 17 mstari ule wa 5. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Injili ya Yohana ile sura 6 mstari ule wa 35. Tuombe. E Yesu wangu, nami nasadiki wewe ndiwe chakula cha uzima wangu. Naomba.
Hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumanne njema, lakini tusiache kushare, kulike, kusubscribe na kukomenti habari hii, na kufanya hivyo unaendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi njema. Lakini zaidi tusichoke kumega mkate pamoja. Asante